Nipe hela yangu. Tulia.
Tulia basi.
Ah, subiri.
Unangaisha.
Hii simu utakuja kugomboa.
Mama Kibelu, Mama Kibelu.
Nakwambiaje, hii simu utakuja kugomboa.
Unangaisha.
Ndio nishakwambia. Yaani wewe kila siku una kazi ya kununua, sio mlezo wa walevi mimi.
Ah.
Pombe nanunua. Sio vipi kwanza ondoka.
Mama Kibelu.
Na mkubwa.
Ah.
Ah. Nianga utoke hapo sijazie nje. Ndio nishakwambia.
Umedhalilisha vya kutosha.
Tena leo ilikuwa nzuri imekuja leo leo.
Da. No stress. Hamna noma. Hamna kokoro. Ah.
Ya Rabbi, naomba mtengeneze mume wangu apate kubadilika, mjaze hekima na busara. E Mwenyezi Mungu, usiniweke katika huu mtihani. Tazama mja wako, nimefunga katika mwezi wa Ramadhani kwa imani. Naomba endelea kumtengeneza mume wangu, kwa maana wewe ndio unayetupa subira na unayetutengeneza tuishi katika maadili na matendo mema yanayokupendeza wewe. E ya Rabbi, mja wako nitazame ninavyopitia katika kipindi kigumu. Natamani mume wangu naye abadilike, aweze kuswali kama wanavyoswali wanaume wengine, aweze kubadilika, nyumba iwe na amani.
Hivi mama, maisha haya mpaka lini? Hmm? Yaani mwaka ulioisha nilisimamishwa ada, nikakaa nyumbani mwaka mzima, na hapa tunapozungumza tena nashindwa kuendelea masomo kwa sababu ya ada,
Ndio.
na maisha yetu mwenyewe ninayajua mama yangu, lakini nashindwa kuelewa nifanyeje kuendelea na masomo.
Lakini mwanangu, usikate tamaa. Umenielewa? Usikate tamaa kabisa. Mungu yupo atatusaidia. Na kila kitu kitakaa sawa mwanangu. Na isitoshe, na yote kwa sababu kipindi hiki cha Ramadhani ndio maana kila kitu kimekuwa kigumu. Lakini cha msingi mwanangu, kumwomba Mwenyezi Mungu sana na uswali sana, uamke usiku kumwomba Mwenyezi Mungu mwanangu. Umenielewa? Mungu yupo pamoja na sisi. Sasa Mungu hatujamkosa kitu chochote hapa duniani.
Mama, hata kama mama, nikiangalia wenzangu katika masomo wameshafika mbali. Sasa mimi mpaka nashindwa kuelewa haya maisha au tumeandikiwa sisi kukosa kila siku yani. Labda tulizike tu na maisha haya, tulizike tu hivyo hivyo sasa.
Hapana mwanangu, usikate tamaa.
Da,
Dunia ndio ilivyo mwanangu. Maisha kuna kupanda na kushuka siku zote. Cha msingi tu kuwa na imani na kumwomba Mwenyezi Mungu atatusaidia. Eh? Jitahidi, amka usiku, muombe, mshtakie Mwenyezi Mungu shida zako.
sawa, lakini mama, wakati mwingine huwa nawaza labda kwa sababu sina mzazi wa kiume, labda yote ndio maana yanatokea. Maana mbona wenzangu naona hawako kama mimi, karibuni chuo kizima, ikifika ada, ikifika nini, lakini mimi tu mimi hapa, mimi nayeongea mimi ndo mtu mmoja anayezongwa kila siku, na mpaka headmaster nakwambia umefika mwaka sasa, wewe umefika mwaka, safari hii tunakutimua. Najisikia mpweke sana kiukweli, naumia sana, naumia sana sana sana. Mungu ndo anajua, tumwachie tu, lakini nilikofikia naona hata shule tu bora, maisha ya chuo na mimi naona kama ningeacha.
Mwanangu, useme hivyo. Kauli gani ambayo unayozungumza? Babako sio chanzo sasa maisha yetu kwa hivi. Ni Mungu tu ndo ambaye amepanga mwanangu, eh? Kila kitu kina mwanzo na mwisho, usikate tamaa. Ipo siku tu Mungu atatufungua njia iliyonyooka na sisi tutakuwa watu.
Mm.
Usikate tamaa kabisa mwanangu.
Sawa, inshallah, ngoja tumwachie Mungu mwenyewe ndo anajua,
Hilo ndo la msingi mwanangu.
Lakini naumia sana.
Usiumie mwanangu, usiumie kabisa. Jikaze, pambana mwanangu, eh? Amka, mlilie Mwenyezi Mungu na huu mwezi huu wa haki mwanangu. Mungu kila kitu atatufungulia. Umenielewa mwanangu?
Nakuelewa mama yangu, nakuelewa vizuri.
Eh, naomba usisononeke, usikate tamaa.
Sawa.
Eh. Naomba usikate tamaa katika maisha mwanangu, iko siku tu Mungu atatufungua na sisi.
Sawa.
Sawa mwanangu?
Sawa, nimekuelewa.
Haya mwanangu.
Mke wangu Bi Aisha, mke Bi Aisha, pole sana mke wangu kwa kazi.
Mashallah. Mume wangu, leo umekumbuka nini?
Na kwa nini?
Nilikuwa nimemisi jina la kuitwa mke.
Hapana, nilikuwa nafanya makosa tu, ni wajibu wangu wewe kukutambua. Nimekumbuka mbali sana. Nimewezaje kwenda kufunga ndoa msikitini leo nishindwe kupata ibada kukuita wewe mke wangu, eh? Eh?
Mwenyezi Mungu asante. Kweli dua langu linafanya kazi. Yaani katika siku ambazo mume wangu nimejisikia furaha mpaka kwenye nafsi ni leo.
Na
Toka ulivyoniita jina la mke wangu kipindi kile tunafunga ndoa, nilikuwa nimemisi kuitwa mke. Kila siku Bi Aisha, Bi Aisha. Ah, leo umenikosha mume wangu.
Basi hata mimi nashukuru kwa hilo. Kwa hiyo sasa mimi niache nikatafute futari.
Alafu umependeza eti mume wangu leo. Umevaa mwenyewe mashallah, umependeza.
Asante mke wangu, asante sana mke wangu. Ngoja nikatafute futari basi.
Kwa leo umefunga mume wangu, sio?
Haina shaka.
Haya mume wangu.
Haya haya.
Asante ya Labi.
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa uwezo wako wote Mwenyezi Mungu, wewe ndio kila kitu katika hapa dunia. Usingekuwa wewe kila kitu kingeharibika, lakini Mwenyezi Mungu, wewe ndio pekee ambaye tunakuomba, wewe ndio pekee ambaye tunayekulilia usiku na mchana. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba, nakuomba Mwenyezi Mungu, mjalie mume wangu kwa alipo, umuondoshee adhabu ya kaburi. Mwenyezi Mungu, mpe kauli thabiti mume wangu Mwenyezi Mungu, nakuomba ya Rabbi, nakuomba ya Rabbi, sijui uliko mume wangu nampata pia.
Mama. Mama nini mama? Mama yangu nini? Mama. Mama. Mama, acha kulia basi. Mama, shida ni nini mama?
Mwanangu,
Na.
nimekaa nimemkumbuka marehemu baba yako.
Mama. Mama, mimi nimeshakwambia baba yangu sijaribu kumkumbuka hata siku moja. Najua ni mengi unayoyapitia katika hii dunia, lakini mama yangu, ninakuomba japo hata kwa siku moja, kama mwenyewe ambavyo huwa unanisihi, nimtumaini Mungu, niswali, nifunge kama hivi Ramadhani. Sasa mama yangu, unapolia mimi nitafanyeje? Kwa sababu kimbilio langu kubwa ni wewe. Wewe nakutegemea kwa kila kitu. Hata nikiuzika huko chuo, nikija kwako unaniliwaza. Nimekosa ada juzi hapa, lakini umekuwa ni faraja yangu kubwa. Sasa unapolia mama yangu, mimi nifanyeje? Unazidi kuniumiza.
Unazidi kuniumiza, naumia mno mama. Na wewe unanipambania kwa kila kitu, usiku na mchana. Kula yangu, kulala yangu, kuvaa yangu ni wewe mama yangu. Sasa unapolia hivi najisikia vibaya.
Mwanangu.
Mama.
Mama, unapitia
Hapana mama. Hapana mama yangu. Nakusihi.
Na basi ndio mwanangu teseke.
Hapana, hapana. Machozi yako yana thamani kubwa kwangu. Machozi yako yana thamani kubwa kwangu mama. Usijaribu kuyatoa tena. Nakusihi mama yangu.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Nimekuelewa mtoto wangu. Na imani ipo siku Mwenyezi Mungu atatupa faraja.
Wow, ni tundundo.
Astaghfirullahi lazim. Shemkipipa, una hata haya hivi? Umeshindwa hata kusubiria azana ikiaziniwa ndo ufuturu, tena unaiba. Wewe si kijana mkubwa wewe, umeshindwa kusubiri nimalize kuandaa vitu vyote kisha tufuturu kwa pamoja, unaiba chakula. Hiyo ni adabu gani?
Shemeji, nikwambie tu kweli, sio kwamba nilikuwa nataka nidokoe. Yaani dhamira yangu ni kuna kijidudu fulani kiliingia hapa, nikitoe nimtupie pembeni, lakini sio kama nilikuwa nataka nidokoe. Na sio kama muda siujui wa kufuturu, muda naujua.
Naomba uondoke.
Shemeji yangu na mimi hayo tena.
Naomba ondoka. Naomba acha hivyo viatu, toka. Una hata haya? Una hata aibu, mvulana mzima wewe unashindwa kufunga wewe.
Nini tena? Nini tena? Nini tena?
Si huyu Shemkipipa namkuta hapa anataka kuiba futari.
Hey. Hey. Ah! Mtihani kweli kweli. Mimi nilijua tu. Marafiki zangu wote umewazoea, lakini sio kama ulivyomzoea mtoto huyu. Huyu nimemzoea kupitiliza na nina wasiwasi mpaka chumbani kwangu anakujua vizuri huyu. Sio hospitali tu hapa. Mimi nina wasiwasi huo. Na ushahidi sina, lakini nina wasiwasi huo.
Hivi mume wangu, huyu kijana sio wewe ndio uliyesema nimsaidie kwa kila kitu hapa?
Ni kweli, lakini msaada wako umepitiliza. Mazoea humu ndani, mara muda mwingine afagie hapa, mara muda mwingine sio nifulie nguo zangu mimi. Nguo zangu mimi halali kufua wewe mke wangu, lakini sio huyu mpuuzi huyu.
Wewe ndio unayewasababisha mpaka wasifunge.
Ah.
Wewe ufungi mtu mzima mwenye mvi zako.
Taratibu, taratibu basi. Masuala ya kuto mimi kufunga na swala ya kufunga tushaongeza ile mara mbili. Kwa masuala kama haya kimya kimya. Sio lazima hadhara ijue kama mimi sifungi. Sio lazima halaiki ijue kama mimi sifungi. Ah, anazalisha kweli kweli bwana. Huu muda kufuturu. Kashaondoka tayari hapo. Tufuturu bwana. Afikiri nikiongea masuala mengine, oh, wewe ufungi, wewe swali. Mimi sipendi bwana, dharau unaniletea bwana.
Na pia naomba nisimwone huyu kijana anakuja tena hapa. Naomba uende ukaongee naye.
Na wewe usimzoee vile vile.
Ndio nishasema.
Na ukimzoea mimi nambebea panga na mkata. Hata mambo ya kishuizi nani hapo? Njoo tufuturu basi, unaenda wapi? Na vijana wako wapi? Mbona sijaona kwenye futari yenyewe?